Imeamua kuunda kikosi kazi kitakachojihusisha na wataalamu kutoka serikali ili tu kubaini tatizo lililopelekea kukauka kwa mto Ruaha Mkuu katika mbuga ya wanyama ya Ruaha mkoani Iringa. Ntibashima Edward aliyoko mkoani Iringa ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Kwa sasa tatizo kubwa linaloikabili mbuga ya Ruaha ni kukauka kwa mto Ruaha Mkuu katika kipindi cha zaidi ya miezi 6. Ni vuta ni kuvute, lengo likiwa ni kubaini ukweli wa nani hasa anachangia kwa kiasi kikubwa kukauka kwa mto huo.
Mheshimiwa, swali langu ni hivi, nataka kuona mtaro wa asili ambao mto unapita wa asili kabla ninyi hamjajenga, uko wapi?
Kwa sasa wanyama hawana amani tena, wanahangaika huku na kule kutokana na kukauka kwa tegemeo lao mto Ruaha Mkuu. Ni katika mwendelezo wa ziara ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Januari Makamba katika mbuga ya wanyama ya Ruaha, anakumbana na tatizo hilo. Moronda Moronda ni kaimu mhifadhi wa mbuga hiyo na hapa anaeleza ukubwa wa tatizo.
Ukiangalia haya mabwawa yaliyobaki hapa ni kwamba joto linapokuwa linaongezeka, wale samaki wanasuffocate, kwa maana kwamba wanakosa hewa, baadaye wanakufa, na wengi unakuta walikuwa wanaelea.
Akiwa ameambatana na Waziri Makamba katika ziara yake, mkuu wa mkoa wa Iringa anaguswa na tatizo hilo na kueleza kuwa nguvu za pamoja zinahitajika.
Hili ni tatizo linahitaji nguvu za pamoja na ili tuweze kuona tunafanyaje na kunusuru mto wetu.
Waziri Makamba baada ya kusikia hayo analazimika kutembelea maeneo yote yanayodaiwa kusababisha kukauka kwa mto Ruaha Mkuu na kuja na suluhisho hili.
Ili tuunde timu ya wataalam waje hapa wakae kwa siku 30 au zaidi kama itafaa, waangalie mwenendo wa maji, mwenendo wa mto, mtiririko wa mto, nani anafanya nini, wakulima wako wangapi, wanalimaje, wanalima kwa utaratibu sahihi, na ili hatua za haraka kama kuna ukiukwaji, hatua za haraka zichukuliwe kabla ule ukaguzi wa kimazingira ambao utachukua muda mrefu haujakamilika.
Tatizo la kukauka kwa mto Ruaha Mkuu linaelezwa kuanza kujitokeza mnamo mwaka 1993 na katika kipindi cha mwaka 2003 samaki 3,000 walikufa na mwaka 2005 walishuhudiwa viboko wengi wakifa kutokana na tatizo hilo.